Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hivyo kutokana na aina ya mapokezi yetu yalivyokuja hapa, tumechelewa kuanza mpira. Mpira ilitakiwa tuanze saa 3 kamili, hatimaye imekuja kuanza saa 3 saa 4 kasorobo. Sasa obvious ambulance haikuwepo, bado boys nayo hata mechi ya kwanza hawakuwepo. Leo hii tunakuja tena kulalamika kwenye goli ambalo golikipa wangu kadaka mpira, striker kaenda kumsukuma. Bado tena na kapasuka kapelekwa hospitali, bado refarii anasema goli. Lakini kwa sababu TFF wamesema tusiongelee sana marefari, inabidi nikae kimya niwe mpole. Kilichotokea basi nakipokea kwa mikono miwili, kilichobaki kwenda kufanyia kazi na naenda nyumbani. Kwa hiyo ila nawasi TFF, natoa tu ushauri ni kwamba huku ugenini timu yoyote inayoenda mkoa ambao sio wake kuna matatizo makubwa sana. Hii issue iliyotokea hapa ni kubwa sana. Polisi hawakuwepo, hatimaye wamekuwepo tu mashabiki na mashabiki nao wameona, kwa maana hata marefari walikuwa hawana amani. Sasa vitu kama hivyo, coach kama mimi niende nikawazuie, nitaweza kuwazuia washangiliaji wote? Haiwezekani. Sasa waliangalia hilo, nadhani hata tulishaongea toka mwanzo na Wambura, viongozi wangu walifanya maongezi kidogo kwa ajili ya mechi hii na mpaka mwisho ilivyotokea, Mwenyezi Mungu anajua.
Sasa mnaenda kwenye game ya ugenini, mnaenda kukutana na nani na unawaahidi nini wana wadau wa Transcam, mashabiki wa Green Warriors?
No, yeah, sio kwamba naenda ugenini, naenda nyumbani. Naenda nyumbani. Sisi makochi kwamba tunafanyia kazi makosa yalikuwa yametokea, ili tuweze kushinda mechi ya nyumbani. Kikubwa hii ligi inahitaji uvumilivu sana. Inahitaji uvumilivu sana. Kwa maana hiyo tunaenda kuwafanyia makosa masahisho haya yaliyokuwa yametokea. Basi tunaenda nyumbani na sisi Mwenyezi Mungu siku yetu atatuona.
Mechi imeisha salama salimini, japo ilikuwa ina changamoto, lakini kikubwa nashukuru tumepata pointi 3.
Maliziaje shida?
Ni kweli tunatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kwenye umaliziaji ni tatizo kidogo, lakini nakaa nao, najaribu kuongea nao, najaribu kuwafanyia mazoezi sehemu ya kumalizia ili tupate matokeo mazuri kwenye hizi mechi ambazo zimebakia.
Mechi ijayo mnacheza na nani na mnatarajia kuvuna nini kwao?
Mechi tunacheza Jumamosi ijayo, baada ya Jumamosi kwa sababu ligi imesimama, tunakwenda Geita, tunaenda kucheza Geita, tunaenda kucheza mechi mbili pale Geita na Legapo, afu kucheza na Line wa Tabora. Kwa hiyo tuna mechi tatu nje ya mkoa.
Na pointi 6 sasa mnasogea mpaka nafasi ya 5. Mipango yenu ni ipi hasa kwa
Mipango kama mipango, mimi kama mwalimu na wachezaji wenzangu na viongozi tunataka tupambane kadri ya uwezo wetu kuhakikisha FC kama FC iweze kwenda kwenye ligi kuu msimu unaofuata. Timu bado tuna hali mbaya sana kwa masuala ya kifedha. Hali ni mbaya sana, inafika sehemu wachezaji wanakosa sabuni, inafika sehemu wachezaji wanakosa hata hela kidogo kwa ajili ya kuwatumia nyumbani, kwa sababu wachezaji wengi kwenye timu yangu wana familia. Kwa hiyo unakuta napata wakati mgumu sana kwenye kuwapizi, kutulia, focus kwa ajili ya mechi. Lakini kwa kifupi na kwa ujumla, hali ya wachezaji wangu ni mbaya sana kwenye timu, watu hawana fedha. Kwa hiyo naomba mkoa kama mkoa waendelee, tulishatangaza lakini bado tunaona wito umekuwa ni mdogo sana. Tunaomba wajitahidi kadri ya uwezo wao, kwa sababu wale ni wachezaji, siku wataamka asubuhi watakuta hawapo, muondoka wote, kwa sababu mtu hawezi kukaa kambini wakati familia yake inateketea nyumbani. Ni bora arudi nyumbani, anajua wapi pa kutafuta riziki kwa ajili ya kuendesha na familia yake. Kwa hiyo naomba tuwarushe, bado waendelee kupambana, hali zetu ni mbaya sana, tunahitaji pesa ili tufanye vizuri kwa mashindano haya.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.